Bado tuko Mwanza kwenye kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na sasa hivi miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukasema tunaendelea kujivunia ni Mwanza kuendelea kuwa na timu ambazo ziko Ligi Kuu Tanzania Bara, na msimu kesho 24 25 tutaanza kuishuhudia kunako ligi kuu. Lakini kabla ya hiyo kuna timu ambayo imekuja kuweka makazi yake hapa Mwanza na si nyingine ni Singida Fountain Gate FC ambayo iko hapa, na mbele yangu niko na Hussein Masanza ambaye ni afisa habari kunako timu hiyo ya Singida Fountain Gate. Kesho kutwa wako na mechi ya ligi kuu, tutazungumza yote hayo kwa uzuri kabisa, lakini sasa hivi kwanza Hussein, mna timu mbili Mwanza kama Mwanza, na wana Mwanza miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanavimisi sana, walikuwa tuna zile mechi za pop pop, zile Geita amekuja tuna mechi yake ya Simba alafu wanaondoka.
Wamekodisha kwa muda wanaondoka.
Sasa hivi mmekuja kuungana na Pamba Jiji FC. Kwa upande wenu mlivyoona tu kwamba taarifa hii na wao wamepanda kunako Ligi Kuu Tanzania Bara,
Kwanza mbona uko serious eh? Mbona kama uko serious sana?
ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, jambo amani.
Habari za jambo kwanza. Kitu ambacho nyie hamjui. Mimi ni mdau mkubwa sana wa jambo. Mambo ya Jamkaya yale. Eh?
Ipi pendwa kwako? Manake ngoja niotee, itakuwa jambo power.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo nimefurahi kwanza mmenitembelea, karibuni sana.
Shukrani sana.
Lakini moja kwa moja kuhusiana na timu ya Pamba, sio kwamba tumekuja kuungana na Pamba. Pamba ndo amekuja kuungana na sisi kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu, ila nyinyi mmeungana nao.
Pamba walikuwa wanapambana kupanda tena ligi kuu na wamefanya majaribio mengi sana tangu mwaka 1999 ilivyoshuka daraja, imekuja kupanda 2024. Kwa hiyo ni unaweza ukaona ni kiasi gani watu wa Mwanza walikuwa na shauku ya kuwa na timu ya ligi kuu ambayo inawakilisha mkoa wa Mwanza. Sisi tuliona hiyo fursa baada ya kufungiwa uwanja wetu wa CCM Liti kule Singida, lakini pia baada ya investment ambayo ilifanyika katika uwanja wa Gwambina huko kule Misungwi, tukasema kwa nini tusiwape kile ambacho wana Mwanza wanakitaka kwa muda mrefu. Kwanza mpaka Pamba inapanda ligi kuu sasa hivi wana Mwanza walikuwa kama hawaamini amini itapanda hivi. Kwa hiyo sisi tulikuja kama option nzuri kwao na kuthibitisha hilo, mapokezi ambayo tuliyapata tulivyopanda, tulivyokuja hapa ni makubwa sana. So tulishirikiana na serikali ya mkoa ya hapa kuambia azma yetu, tulishirikiana na Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanamiliki uwanja wa CCM Kirumba na walifurahi kusema ukweli. Na ndio maana hata tulipotangaza rasmi kwamba Singida Fountain Gate na mabalaa yake, watu wanavyojua Singida ilivyokuwa ya moto, inakuja Mwanza, tulipata mapokezi makubwa. Watu wa Mwanza ni wakarimu sana, walitupokea vizuri na mpaka sasa tumeanza kuwa wenyeji. Kwa hiyo tulivyoona Pamba imepanda daraja, kusema ukweli sisi tulikuwa mstari wa mbele. Kwanza kusapoti harakati za kupanda, tukishirikiana na wadau mbalimbali hapa Mwanza, lakini kwa ujumla tulifurahi sana pale walipofanikiwa azma yao na tunawakaribisha tena ligi kuu. Japo tunawakaribisha ligi kuu lakini kwa tahadhari, kwa sababu walivyoiacha ligi kuu miaka ya 90 huko, takriban zaidi ya miaka 20 na kitu, 23, si ndio? Na sasa hivi ni tofauti, ligi imebadilika kweli kweli. Zamani ukikuta timu ina mchezaji labda professional ni mmoja, wawili, lakini sasa hivi ligi kuu imebadilisha kanuni zake, imeruhusu kusajili wachezaji professional mpaka 12. Na kuna timu zinasajili wachezaji wote 12 ikiwemo Singida. So wasitarajie kwamba itakuwa mambo ni marahisi marahisi kama nyakati zile, mambo ni magumu sana ligi kuu na ushindani umeongezeka, lakini pia sasa hivi ligi haichezwi gizani. Miaka ya 90 hivi ulikuwa umezaliwa?
Hey.
Miaka ya 90 mpira ulikuwa hauonyeshi kwenye TV. Tulikuwa tunasikia kwenye redio kina Juma Nkamia enzi zile. Naona. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa yanafanyika hatuyaoni. Tunasikia go! Afu baadaye hapana ni kona. Lakini sasa hivi ligi inaoneshwa. Maana kuoneshwa maana yake ni hakuna ujanja ujanja tena. Mambo ya kihuni hayapo tena. Sasa hivi ligi inaheshimika na ndio maana unaona inapata heshima kubwa Afrika. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa tahadhari nyingi sana kwamba wasije na mentality ile. Waje wakijua sasa hivi wanakuja katika, yani naifananisha na nyumba. Nyumba ambao waliacha kipindi kile ambao ndio ligi kuu ilikuwa ni nyumba ya makuti. Inaezekwa kwa makuti lakini pia ni nyumba ya udongo. Kwa hiyo ilikuwa haina mambo mengi. Lakini sasa hivi wanakuja katika ligi kuu naifananisha na nyumba ya kisasa. Sasa hivi ina kila kitu, ina marumaru, ina mifumo ya kisasa, ina mabomba, ina umeme.
Ina kamera kila sehemu. Kwa hiyo wanakuja katika mazingira tofauti na walioyazoea na ushindani umeongezeka. So tunawakaribisha, lakini tunawapa tahadhari. Na sisi kama Singida Fountain Gate ambao tupo Mwanza tayari, tunafurahi kuwa na timu ya Pamba hapa kwa sababu itaongeza ushindani ndani ya mkoa, itausisimua mkoa wa Mwanza ambao ndio jiji namba 2 kwa ukubwa kwa hapa Tanzania ikifuatiwa na Dar es Salaam. Na kiukweli mengine watajionea wenyewe, hatuna haja ya kuambia mambo mengi, ila tunawakaribisha na nimefurahi kuona wana morali ya kutosha, wana support ya kutosha ya watu wa Mwanza. Waje ligi kuu tupambane. Dakika 90 tutapambana uwanjani, lakini nje ya uwanja ni majirani zetu na ni watani zetu pia sasa hivi.
Singida Fountain Gate bado na msimu ujao watakuwepo Mwanza.
Kwa sasa ni mapema kuzungumzia hilo, lakini kwa namna ambavyo mapokezi tuliyoyapata hapa Mwanza na mipango inavyoenda na ukiangalia namna ambavyo tumefanya uwekezaji hapa Mwanza, tunaona kuna haja ya sisi kuhamia Mwanza. Unajua Singida imesha machua sasa hivi, sio timu ambayo inajificha ficha tena mikoani huko kutangaza mkoa mmoja. Nafikiri huko mbeleni tutafanya mabadiliko ya mwisho. Maana watu wanasema nyinyi Singida mnahamahama, mnabadilisha badilisha majina, mnatuvuruga. Lakini niwaambie tu watu kitu ambacho hawakijui. Timu yoyote ambayo ina malengo makubwa, ina ndoto kubwa za kuja kufanya vizuri, imepitia hichi ambacho tunapitia Singida. Ukiangalia historia ya Simba ni hivyo hivyo. Majina Simba ikuanza kuitwa jina la Simba, si ndio? Yameanza sijui Sunderland huko, sijui Queens, sijui na nini, unaelewa? Yanga hali kadhalika, Bandari, sijui vitu gani, Navigation. Lakini mpaka wamekuja kujipata wanatulia, manake ni ndoto ilikuwa inawasumbua. Wamehamahama sana kucheza sijui huku, kucheza huku na kule. Kwa hiyo na Singida tumepitia hicho tunachopitia, na ni katika kujitafuta na kuikimbilia ndoto ambayo tunaiota kila siku. Kwa hiyo tunafikiria mambo yakienda vizuri, kama mipango itaenda vizuri na namna ambavyo tunapata support na maturity ambayo tuko nayo kama timu sasa hivi, tunafikiri Mwanza ni sehemu sahihi zaidi kuliko Singida. Na sio kwa ubaya, ni katika kuonesha kwamba tumeshakuwa sasa hivi. Unajua hata huko wanaosoma kwenye mitandao huko nchi za nje wakianza kufuatilia Singida Fountain Gate au Fountain Gate iko wapi, wanakuta ipo katika jiji, jiji kubwa, wanaona kabisa okay, ni timu ya mjini, unajua inakuwa kidogo ni nzuri hata kwa branding na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini mimi naamini mwakani, msimu wa 2024-2025 Mwanza itakuwa na timu mbili za ligi kuu. Yes.
Singida Fountain Gate au ndo tutegemee mabadiliko mengine ya kutoka?
Mabadiliko yatakayofanyika manake haitakuwa na maana tena kuita timu Singida alafu inaishi Mwanza. Kwa sababu hata sasa hivi pressure ambayo tunaipata baada ya Pamba kupanda, nendeni kwenu bwana, sisi tushapata timu yetu sasa hivi. Unaelewa? Nendeni kwenu bwana, tushapata timu yetu, kwa sababu wanaona timu inaitwaje Singida inakaa Mwanza. So kiu yao ni kuona jina la Singida pale kwanza linaondoka, ili waone hii ni ya kwetu sasa hivi Mwanza, hata kama hatutaita Mwanza fulani fulani, ikibaki tu kwamba labda ni Fountain Gate, unaelewa, Football Club, wataona yes, sasa hii ni timu yetu ambayo tuko nayo hapa Mwanza. Ukiita Singida bado wanafikiria Usingida, Usingida. Kwa hiyo nafikiri vitu vya kuangalia na kanuni nzuri zinaruhusu. So ni busara tu ya uongozi na mipango yetu itakavyokuwa. Lakini mimi kwa namna ambavyo naona mambo yanaenda, msimu ujao Mwanza kutakuwa na timu mbili za ligi kuu.